Haya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi kwa kutujalia kufanya nini tena?
Mike.
Mike nani? Kwa kutu nini tena?
Endelee kufurahi.
Naogopa wabaya watu, na kuna watu watakuwa wamekasirika mno sisi kwenda nusu finali.
Usiogope. Uko salama.
Kwa hiyo
Wamekasirika?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kusema kweli kwenda nusu fuzu, kwenda hatua ya nusu finali, kwa sababu hatua hii tulihitaji sana sisi kama Simba Sports Club. Tulihitaji kwa sababu ni miaka mingi na Simba hatujavuka kutoka hatua hii kwenda hatua ya nusu finali. Hatukuwa tunaridhishwa na sisi kuishia robo finali. Tulitamani kuvuka na kuandika historia yetu. Nilisema jana kwenye hamasa zetu ya kwamba imetosha sasa Simba kujivunia rekodi za zamani. Umefika wakati muafaka Simba tuandike rekodi yetu. Kila siku mwana Simba akizungumza, tumecheza fainali mwaka 93, tumecheza fainali mwaka 2003, tumecheza fainali si mwaka 80 na ngapi, wewe mwenyewe hujazaliwa au pengine hata wazazi wako bado hawajaanzisha uhusiano wa kindoa wa kupate wewe. Simba ndo amecheza huko fainali. Sasa umefika muda na sisi kwa kizazi hiki tuandike rekodi yetu. Tunapozungumzia rekodi ya 93, kuna watu walivuja jasho kuandika hiyo rekodi. Sisi tunafanya nini? Twendeni kafa mtu hapo, twendeni tukaandike rekodi yetu, twendeni tukavuke. Na kweli limewezekana, tumevuka, tumekwenda hatua ya nusu fainali. Kila mwana Simba wa kizazi hiki, kila mwana Simba wa zama hiki anastahili pongezi hizi, na hii tumevuka.